Fundi wa mpira Clement Mzize.
Anao mkataba na Young Africans ambao alisaini kwa miaka miwili.
Kipindi Clement Mzize anasaini mkataba na Yanga.
Mbali ya vilabu vyote duniani, Mzize aliichagua Yanga.
Namna hiyo.
Na Yanga kitendo cha kumpa mkataba huo mchezaji kama Clement Mzize, maana yake
Ukiachana na wachezaji wote duniani, Yanga walimchagua Clement Mzize.
hiyo ni namba moja. Muelewe kwanza maana ya mkataba kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa klabu.
Namna hiyo.
Miezi minne iliyopita, watu hawa hawa, mchezaji huyu huyu walikuwa wanasema Yanga tuachane naye,
Walikuwa wanasema kila kukicha.
kwamba mchezaji huyu kiwango chake hakitoshi kuipa mafanikio Yanga. Watu hawa hawa,
Namna hiyo. Alafu leo
watu hawa hawa leo wanasema huyu mchezaji ni kioo cha taifa, sijui atasaidia taifa baadaye, Yanga wafanyaje?
yani hata aibu hawana. Sisi kama Yanga.
Tungesema tusikilize maoni yanayotolewa kwenye redio na wachambuzi wa mitandao ya kijamii, leo hii mjadala huu wa Mzize usingekuwepo, tungeshamwacha labda.
Namna hiyo.
Yanga akiwa na mchezaji mzuri, mnakaa mnakunja na nne, mnasema watakuja hapa watu wenye hela zao pap pap, watampitia na huyo.
Ndo mawazo yenu, lakini kuanzia leo inatakiwa mtambue
Hayo mambo hayapo, sio Yanga hii ndugu zanguni.
ukweli ndo huo.
Hakuna timu anayostahili kucheza Mzize, iwe ni kwa sababu ya kimpira, iwe ni kwa sababu ya kifedha, zaidi ya Yanga hakuna.
Ukweli ndo huo, hata kama inauma, sisi kama Yanga.
Tunayo timu tishio, sio tu hapa Tanzania, timu tishio Afrika msimu huu.
Namna hiyo, wana Yanga wote inatakiwa tutambue.
Haya maneno maneno haya ni watu wanataka kupunguza nguvu ya klabu yetu, hakuna kingine.
Eti kuna mchambuzi aliposti anasema eti ho wanaomtaka Clement Mzize wameweka ofa ya milioni 200.
Eti wamepanda wamefika milioni 300, hiyo ni ofa hiyo. Wewe unajua sisi tumeinvest kiasi gani Aziz Ki kubaki hapa? Umejua how much tumeinvest Dube kutoka kwenye mateso kuja kwenye timu ya mpira huko?
Au mnapiga piga tu kelele jamani, hii Yanga ni hatari.
Yaani mlivyokuwa mnaizungumziaga Al Ahly ndio hii Yanga, aminini ndio hiyo timu, ndio hiyo ishakuwa. Yaani msione kwamba ni kitu cha ndio hiyo Yanga ishakuwa kama Al Ahly, hamuoti, ndio ukweli.
Hata kama unauma, yani sisi kama Yanga,
Tuna wachezaji bora na watabaki kwenye club bora. Shida yenu mnaogopa kusema ubora wa Yanga na ukubwa wake unapoelekea.
yani tuna kikosi bora, alafu pia tuna tajiri mwenye maokoto.
Yaani kama yule GSM angekasirika, angeweza kununua na timu nyingine moja hapa, yote ikawa timu B ya Yanga. Tuna kibunda cha kutosha. Wanatumia bilioni 7 wanapiga kelele.
Wakati hiyo bilioni 7 ni hela ambayo anapewa Clement Mzize kila siku kwenye matumizi ya chai tu.
Alafu unazungumza 7 bilioni. Kija kupigwa tano unaanza kusingizia watu.